Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima kemea kwa nguvu zote vitendo vya baadhi ya wazee visivyoendana na maadili ya jamii, ikiwemo matukio ya ubakaji, ushirikina na hata mauaji. Taarifa yake Novatus Makunga inatuarifu zaidi.
Waziri Gwajima ametoa wito huo wakati akizindua harambee ya kuchangia fedha zitakazoelekezwa katika ujenzi wa miundombinu ya Chama cha Wazee Wanaume Tanzania.
Natoa rai kwa Chama cha Wazee Wanaume Tanzania kuendelea kufanya kazi kwa maslahi ya wazee na Watanzania kwa ujumla, ikiwemo kuwahamasisha vijana kufanya kazi ili kujiandaa na maisha ya uzeeni, kuchochea uzalendo na malezi chanya kwa jamii na kukemea maadili hasi katika jamii. Katika zama hizi tunahitaji zaidi wazee waendelee kufanya mengi ili kuambukiza vizazi vipya tabia njema na kuwezesha nao kufikia tu sio uzee bali uzee ulio mwema. Lakini cha kusikitisha kwa upande mwingine, hivi karibuni kumekuwa na baadhi ya wazee wanaoripotiwa kufanya matukio ya ajabu yasiyolingana na umri wao. Mfano, kuna wazee wanakutwa na matukio ya kubaka na kulawiti watoto, lakini wengine wanawaoza mabinti wangali wako shuleni, wengine wanatuhumiwa kuwabebesha mimba mabinti, wanawakatisha masomo, wengine anajijua kabisa kwamba afya yake sio nzuri, anakwenda kuharibu afya ya hawa mabinti.
Kwa upande wake, kiongozi mkuu wa chama hicho Tadei Mcheni ametaja malengo ya chama hicho, huku katibu mkuu John Sagata anaeleza changamoto zinazowakabili ikiwemo ya ujenzi wa ofisi kwa kila mkoa.
Kuwasaidia wazee wenye uhitaji wa kiafya kupitia bima ya afya. Kutokana na mahitaji ya kiutendaji tulionayo, Chama cha Wazee Wanaume Tanzania tunaomba serikali na wadau wote watusaidie ili tuweze kukijenga chama chetu na kukiimarisha.
Sera ya Taifa ya Wazee inasema matibabu ni bure kwa wazee wote wenye umri zaidi ya miaka 60. Lakini utekelezaji wake umekuwa mgumu, hivyo ikabadilika na kuwa ni wale wasio na uwezo wa kipato tu. Sisi tutasaidia serikali katika kuwatambua hao wasio na uwezo wa kipato ili wapate huduma hiyo bure.
Kwa yale yote ambayo sisi kama wazee tutajaribu kuzama ndani kule uraiani, maana ndiko kwenye shughuli. Mtoto sio anatambua tu kwamba yule aliyemzaa ndio baba yake, amtambue baba kama baba yoyote yule kama baba yake. Anapomkuta barabarani, kama ni mzigo amebeba, amsaidie.
Chama hicho kipya kilichoundwa na kusajiliwa rasmi mwishoni mwa mwaka jana kimelenga kuwasemea, kutetea na kulinda maslahi ya wazee wanaume Tanzania. Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.